Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ibara ya 145, 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema serikali za mitaa ni chombo cha kushiriki na kushirikisha wananchi katika kufanya maamuzi. Lakini wapo viongozi ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa ambao kimsingi wanatambulika na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwetu sisi tunao 159 ambao kimsingi wanasimamia maeneo hayo. Niwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaendelea kutupatia mimi, ushirikiano ambao mnaendelea kumpatia mkuu wa wilaya, ushirikiano ambao mnaendelea kumpatia katibu tawala wetu wa wilaya, ushirikiano ambao mnaendelea kuwapatia watumishi walioko ngazi ya chini, kwa maana ngazi ya mtaa. Ninawashukuru sana. Fedha za jimbo kimsingi ni fedha ambazo zinatakiwa kwenda kutekeleza miradi ndani ya jimbo. Fedha hazitakiwi kukaa hata mwezi. Tunatakiwa fedha zikija tayari tunayo mipango ambayo ni kwenda kwenye utekelezaji. Leo tukisema tuna miezi minne mitano fedha hizi zipo kwenye account, tafsiri yake ni nini? Hatuwatendei haki wananchi, tunawadhulumu wananchi. Mimi kama mtendaji msimamizi wa shughuli za kila siku za halmashauri ya jiji, yoyote ambaye anatukwamisha katika mchakato huo lazima tutamchukulia hatua, na hatuko tayari kulaumiwa na wananchi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema hilo nianze nalo. Mengine ambayo yamesemwa kwenye barabara, baadhi ya barabara ambazo zimesemwa tayari tuko kwenye mpango nazo, ambazo kimsingi watu wa manunuzi kwa kushirikiana na meneja wa TARURA wa wilaya leo wanashughulikia, na hata sasa nilikuwa naendelea kupata taarifa wanashughulikia kuhakikisha mkandarasi huyu, kwa matamanio yangu hata kesho aingie, wafanye wanaloweza ili tuweze kukarabati hizi barabara. Barabara ni hitaji la msingi kwetu. Kuna barabara Pugu Majohe Mbondole kilomita 5 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Tabata Kimanga kilomita 1 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kitunda Kibeberu Magole kilomita 2 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kwa Mpalange Mwanagati Kitunda kilomita 3 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Taliani Buyuni PSSF kilomita 4 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kwa Diwani Bomba 2 kilomita 5 iko kwenye mpango wa sasa hivi ambao nimesema afisa manunuzi pamoja na meneja wa TARURA wanashughulikia, na nipate majibu ambayo nitawasilisha kwa mkuu wa wilaya leo jioni kwamba kazi hizi zinaanza lini. Zingiziwa kilomita 4 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kiu Majohe kilomita 1.5 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kifuru Majoka kilomita 3 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Mombasa kwa Mkoremba kilomita 4 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Bonyokwa Kisukuru kilomita 1 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Pugu Mwakanga kilomita 2 iko kwenye hatua ya utekelezaji. Kivule Makonde kilomita 3 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Kigogo Freshi Majohe kilomita 2 iko kwenye mpango wa sasa hivi. Na Chanika Msumbiji Nzasa na yenyewe iko kwenye mpango wa sasa hivi. Ninayasema haya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sisi wajibu wetu ni kufanya kazi. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tunatatua changamoto kwa wakati. Bahati mbaya pengine tumechelewa, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kwa kuanzia tunakwenda kufanya hivi. Hiki ninachokisema ni kazi kubwa ambayo tumejifungia. Tukasema hapana, hatuwezi tukasema kwamba hatuna fedha.
Ni lazima tuhakikishe fedha inapatikana kwa kutumia bajeti hiyo, kwa sababu bajeti kimsingi ni ya mwaka uliopita. Lakini taarifa njema, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba kwa mwaka huu wa fedha, kwa mwelekeo huo ambao tulisema mimi pamoja na management kwamba twende vizuri, tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi na uboreshaji wa barabara, ukiacha 10% ambayo inakwenda. Hii ni ya dharura. Hii ni ile ambayo mwenyekiti unapiga simu au unaandika barua kwa mkurugenzi au kwa mheshimiwa DC kwamba kuna barabara ni mbovu kabisa haipitiki. Tumetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 ili tuhudumie wananchi. Huko nyuma tulikuwa tunatenga shilingi milioni 300. Shilingi milioni 300 kwa miundombinu na namna ambavyo tumetajiwa hapa, urefu wa kilomita ambazo tuko nazo, hatuwezi kufanya chochote. Wenye viti, tembeeni kifua mbele. Ninajua ni swala la muda, lakini tunakwenda kufanya vizuri.
Nimpongeze mkurugenzi na timu yake sana, kaka yangu Elihuruma. Wamekusanya bila mbwembwe, bila watu kushikwa mashati, lakini mambo yamfanyaje? Yameenda. Lakini nimpongeze mkurugenzi nani wenye viti. Miradi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa inaenda kukamilika. Nyinyi ni mashahidi katika baadhi ya maeneo yenu. Miradi mingi inatekelezeka ile ambayo ipo kwenye bajeti, na wakandarasi wengi wamelipwa wale ambao miradi yao ipo kwenye bajeti. Nikupongeze sana mkurugenzi, lakini wapongeze wenye viti. Moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kutoa huduma, na kila mwenyekiti aliyesimama hapa alizungumzia swala la ofisi. Ofisi maana yake ni kituo cha kutolea nini? Huduma kwa wananchi. Maana yake inaonekana namna gani wenye viti mlivyo na shauku ya kuwahudumia vizuri watu wenu. Niwapongezeni kwa hilo. Hajaja mwenyekiti hapa akisema mimi naomba ninunuliwe gari au mimi naomba nipewe hela ya kujenga nyumba yangu. Kila mwenyekiti aliyesimama anazungumzia ofisi, changamoto za watu wake, namna ya kutenda na kuwafikia watu wake. Hongereni sana wenye viti. Amesema mkurugenzi, sisi tutaendelea kuimarisha mahusiano haya ambayo yapo. Ndio namna pekee ya kuishi na kufanya kazi. Baada ya miaka 5, we mwenzangu utarudi uwaambie watu wako umefanya nini. Ukishirikiana na mkurugenzi, ukishirikiana na mkuu wa wilaya, ndipo utarudi utawaambia watu umefanya nini, kwa sababu kazi zile mmefanya pamoja. Leo hii tunazungumza hapa kazi ya kufanya pamoja. Injinia wetu, meneja wa TARURA wa wilaya, mnaona tunashirikiana namna ya kuzungumza shida za watu, namna gani tunakwenda kuzitatua. Na washukuruni sana kwa dhamira hii ya mkurugenzi aliyeitoa. Twendeni ndugu mwenyekiti, tukaainishe katika mtaa wako unahisi ni barabara gani inahudumia watu wengi. Hata tukienda kwenye huu mpango wa kuboresha barabara kwa kiwango cha changarawe, ni barabara ipi? Usipeleke ya nyumbani kwako au ya bi mdogo, kwa sababu wako hapa mwenyekiti atapeleka barabara kwa bi mdogo, akamwambia bwana, kuna barabara moja nitakuletea wewe, ni kuonyesha umaarufu wangu. Tukaangalie katika mitaa yetu ni barabara zipi ambazo katika huu mpango ambao tunakwenda nao ni muhimu, inagusa watu walio wengi. Huu mpango ni mzuri wa mkurugenzi, tumpigie makofi. Ameanza mwanzo kwa kutenga bilioni 2. Ametenga bilioni 12 kwenye barabara ya lami, mifereji na nini. Amekwenda ametenga bilioni 2 kwenye barabara ya changarawe. Maana yake ni ipi? Ni zile barabara kilomita mia ngapi? 600. Kwa nini nasema hivyo? Hizi barabara za kilomita 600 kama wangekuwa wanategemea peke yake kujenga kwa kiwango cha lami, wangehitaji miaka 50. Yaani halmashauri inahitaji miaka 50 ili barabara zote hizi zijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini kwa sababu hawana tena maintenance, zile walizozijenga mwanzo watazikuta zimefanyaje? Zimeharibika. Hivyo na mimi nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi.
Kwa hii formula ya 177, 600 kwa 300, mkakazania tu kule 170 ngapi, hatutafika. Kwa hii formula ya kwenda kuhakikisha tunatengeneza, tuna maintain barabara za changarawe, hii itatufanya mambo yetu yatunyokee. Kwa sababu ziko barabara ambazo tutajenga kwa lami. Mfano tunapata miradi mikubwa kama Mheshimiwa Rais ametuletea mradi mkubwa wa DMDP. Kwenye wilaya yetu tunapata kilomita 60 na ngapi? Karibia 67. Hapo unaona sasa wanaenda kukuongezea kutoka 177 wanaongeza 60 na ngapi? 67. Kwa maana fedha moja imekuja kwa haraka. Lakini hizi fedha zetu twende kwa huu mtindo.